And gentlemen, boys and girls, kwenye mjengo tuko na jamaa jina lake ni Nambari ama ni, yes, ni Numbers 13.
Yes, sir. Nakwambia. Eh.
Karibu sana bro.
13.
Asante.
Good to see you baba. Inakuwaje? Karibu sana. Kwa mtu anasikia kwa mara kwanza, mimi kweli nilikuwa naambiwa, kwa tunaongea na producer, aambia msanii anaitwa 13.
Mhm.
Naambia 13 13 number, yani ile 13.
Ile jina la wapi ile? Mhm.
Karibu bro. 13 ndio jina lako.
13 one.
Limetokana na wapi? Hebu songea kidogo kwenye mic ndio tukupate poa.
Iko hivi, like niko mtu siko religious, niko spiritual.
Aha. Aha.
So inamaanisha like 13 kwa spirituality ni a lucky number.
Aha. Religious unamaanisha ni wewe si mtu wa dini.
Inamaanisha like si follow the message na follow message.
Huh?
Hey.
Si follow the message sana na follow message.
The message.
Oh, follow the messenger, una follow the message.
The message.
Ambayo ni message gani ambayo unaifuatilia bro? Ah, tuongee pia hapo.
Si ile tu yani ile tu ya peace, love.
Aha.
Mhm.
Yeah, hivyo discipline.
Ah, hii ni kwa sababu wewe ni mrasta ama inatokanaje? Hebu tuelezee kidogo tuweze kuelewa kwanza upande huo.
Mhm.
Siko mrasta, kuna
Nzengio. Aha.
Mhm.
vile like mankind
Aha.
Mhm.
tumecreate tukue like just good people.
Aha.
Yeah.
Yeah.
So unasema 13 ndio imetokana na pale. So 13 inasimamia nini kwani kwenye hiyo spiritual world ambayo inaongelea?
Lucky number.
Aha.
Then iko na lucky, yeah, lucky sana sana tu.
Lucky sana sana.
Lucky sana sana.
Kwani umekulia wapi 13?
Nimekulia Githurai 45.
Githurai 45.
Mhm.
Then kidogo tukahamia Umo.
Umo.
Eh.
Hivi ina maana kuwa utotoni mwako wote haujai kuwa kwenye dini ama labda dini yote ile? Ama ni mambo umekutana nayo kiukubwa tu?
Ni ile tu kuzaliwa tu unajipata obvious juu na a Christian background ya
Mhm.
Aha.
obviously.
Mhm.
Lakini then afika place unaona unafaa kujisaidia yani.
So ni lini hasa uliamua acha sasa mimi niondokee hii?
Eh.
Yes.
After kujoin like nikuwa form 2, yeah, form 2, form 3 hapo.
Aha. Aha.
Mhm.
Yeah.
But this is not your real name. Eh.
Ilitokana na nini?
Eh.
Si unajua tu obvious mapasi kutu enjoy.
Aha.
Eh.
Pasta kutu enjoy vitu kaa hizo.
Kama alivyosema Jitabi, majina yako kamili?
Eh.
Jina langu ni Boniface Maina.
No.
Oh, ah, sasa.
Kelele. Udiwabesha. Karibu sana. Hajakuja peke yake, amekuja na mrembo pia. Karibu sana mama, vipi?
Mhm.
Poa sana.
Songelea mic kidogo hapo hivyo. Uko poa?
Niko poa.
Ndo mara kwanza nadhani tunakutana pia.
Yeah.
Japo kazi nimezisikia. Kwa yule ambaye pia nakusikia kwa mara kwanza, Mkenya saizi anakusikia, wanakuita nani?
Kwa majina ni Shady, jina ya usanii ni Shady ama Gangeng.
Gang gang.
Gangeng. Wa, hatari.
Ai. We.
Ndio hiyo sasa.
Kwa mtu ambaye anakusikia kwa mara kwanza, Shady ama Gangeng anafanya mziki gani haswa?
Mhm.
Na mziki tumeanza kufanya lini?
Mziki tumeanza kufanya nikiwa form 3.
Mhm.
That is when?
Hiyo ndio yenye nilijulikana nayo.
Yeah.
Ngoma inajiita Iko Bie ya VDJ Jones.
Oh, so ulikuwa featured kwenye ngoma.
Oh.
Yeah, nilikuwa
Hiyo tunaongelea mwaka gani? Form 3.
yeah, kitu 2017 hapo.
2017, bado mchanga kwa hivyo. Alright, so tuseme ile sasa ndo umeingia rasmi, officially serious, kama Gangeng, kama Shady ya kimuziki kabisa.
Mhm.
Sasa lini hiyo?
Ni hiyo tu 2018 hapo 2017 juu hiyo ndio ilifanya tukajuana na VDJ Jones.
Oh. Uh-huh. So unasema since then haujai back down, umekuwa tu unafanya kazi.
Mhm. Una push kupush each and every day.
Kujaribu tu hapa kule tu kama Mkenya.
Alright.
Ehe.
13.
Yeah.
So right now unasema wewe, of course umesema umekulia, umezaliwa na background ya Christianity and stuff. Kabla tuende kwa mambo ya muziki, mara kwanza ndo una break it kwa wazazi wako kama familia kuwa wewe sasa hivi sasa mambo na Ukristo hauko tena. Ilikuwaje kwako? Ama hata hawajui story?
Mhm.
Lazima wangejua.
Aha.
Oh, walishtuka kidogo,
Aha.
Mhm.
lakini then niliwa explain ya like poa, unajua bado si God anakupa knowledge, unaweza explain ya fiti, pia understand.
Yeah. Aha. Aha.
To a point hadi my mama akaanza kushuku pia akaona, na by then kama uko na point.
Mhm.
Unataka kuconvince mama pia ndio watoke church. Unataka kutoa mama church.
Alitoka ama ilibidi ame maintain?
Unajua watu wengi wako kwa religion juu ya fear, si faith.
Aha.
Ehe.
So nile nasikia, lakini kitoka si nitachomwa labda nikidedi.
Mhm.
Aha.
So yeah, ni fear tu, si faith.
Alright. So saizi tuko kwenye muziki bro.
Yeah.
Hata vipi lakini mama ana support watu wana support kazi yenyewe wanafanya.
Vibaya sana.
Mhm.
So far muda gani saizi kwenye industry?
After kumaliza form 4 2016 hapo
Aha.
Mhm.
tukaanza kufanya shughuli.
Aha.
Yani shughuli na maisha muziki. Yeah, like 2016 hizo tu miaka yeye.
Umekuwa ukifanya kwanza since 2016 umekuwa ukifanya muziki.
Yeah.
Umesema umeongelea story na kumaliza form 4. Mara nyingi tunamaliza tunaingia college, tunaingia uni. Kwako imekuwaje ama uliingia tu kwa muziki direct moja kwa moja?
Oh, niliingia KU then hadi second year sikumalizia.
Mbona? Ulikuwa unasomea nini kwanza KU pale?
BCom.
Aha. So what happened ni
Mziki ndo iliingia katikati ka confuse kidogo ama nini?
ama kuna sababu zingine?
Oh, sorry to say, lakini ni kama nilikuwa na waste time sana.
Eh?
Ah.
Oh. Ulikuwa uradi kitu ama
Ama ulikuwa unataka yani time to focus na music?
Nilikuwa na feel like wanachukua my prime time ya youth.
Eh.
Yeah, so cheki tu yani. Ah, cheki tu.
So ukaondokea chuo ukaamua sasa tufanye muziki seriously.
Kweli kweli.
Alright.
Hasa.
Aitwa She Ge?
Gang, gang. Ebu ile jina ya mwisho vile uliongea hapo.
Genge?
Gange.
Gange. Hii inamaanishaje?
Gange.
Hii inamaanishaje gange?
Gange, yani mtu wa watu, demu wa watu, yani mi ni mtu wa watu.
Umekuja umesema mtaa gani?
Manze.
Mi ni wa Ghetto, Githurai 45, big bro ndo huyo.
Githurai. Aha. Mmetoka mtaa mmoja na huyu?
Big, yeah.
Huyu brother yako? Toka toke.
Blood, sister and brother.
Ah.
Yeah.
Mama mmoja?
Ai.
Mama mmoja.
Kweli bro?
Baba mmoja.
Ah, wamesema big bro. Wewe ndo wa kwanza kwenu ama inakuwaje?
Zimi ni second born.
Eh.
Kwanza then kanika last year.
Ndo last year. Imekuwaje kufanya kazi na ndugu? Kwa sababu tumeangalia kazi nyingi mmefanya pamoja. Imekuwaje kufanya kazi na ndugu yako mkubwa? Acha tuongelee na sister kwanza.
Okay, kusema ukweli, unajua saa mi ni mdogo, yeye ndio mkubwa wangu. Akisema hivi lazima nifuate. Maybe mimi nataka kusema hivi, maybe yeye hataki. Unaona, lakini iko tu sawa juu ni big bro.
Iko tu sawa.
Yeah.
Of course.
Like tunaweza sema yeye ndiye alikufanya ukaingia mambo na muziki.
Alini influence.
Alikuinfluence. So ni kitu ambacho unapenda ama unafanya because of the influence ambayo alikuweka pale?
Okay, influence iko, lakini pia unaona pia usanii pia kwa damu, ku dance dance hivi kwa nyumba tuweki mama na amani, ni ngoma tu 24/7. Yeah.
Sasa mnasumbua mama sana.
Itabidi muhame.
So far vipi? Bado mko kwa mama kwani mpaka sasa hivi? Msiniambie mko kwa mama mpaka sasa hivi. Mama atakuwa amekapitia.
Muhameni. Madhana ya piti.
So mmefanya kazi pamoja, nasema of course ni big bro, influence kufanya nayo, yaani kuingia kwenye muziki and stuff. Imekuwaje so far? Sasa tukiongelea muziki yenyewe as an industry, na kama ndo kazi ambayo mnaifanya full time, kwenu imekuwaje?
Oh, imekuwa tu fiti. Though kidogo kumekuwa na challenges kiasi. Obvious kama tu biashara yote iko sangi.
Yeah.
Yeah, lakini so far so good. God ni dere. So yeah.
Ndio hivyo. Gange.
Gange. Aki, nani alikupea jina lakini?
Gange. Gange, tumetangulia kuongea hapa na bro, na bro anasema yeye mambo na amini religion yeye iko spiritual. Kwako vipi?
Ah, kila mtu na yake. Mimi ni Mkristo.
Anasema kila mtu.
Kila mtu na yake, kila mtu apewe msalaba wake.
Kila mtu na yake. Kila mtu na msalaba wake.
Na wakati mnaimba pamoja, the lyrics themselves, huwa nani anaandika? Ni nyote wawili ama big bro ama wewe?
Okay, like unacheki sasa kama ngoma kama memes, umeisikia? Okay, so like bro ni ule mtu wa mtandaoni sana, hapo napo sitamtetea. Ni mtu wa mtandaoni, so like every time WhatsApp, IG wapi, lakini mostly WhatsApp na ni status. So ile ngoma ilikuja like namuuliza bro, ni status tu, hakuna kitu ingine? Nimjibu ni tu memes tu, unaona? Sasa ikakuja status ni ya tu memes tu, yeah.
Ah.
Alright.
Okay.
Kuna kitu kimoja nilikuwa nataka kujua. Hivi kuna mtu kati yenu waga anakuwa ndo ana compose zile ngoma ama nyote mnaingia tu mnafanya pen writing, kila mtu anaandika kivyake na mnapatana studio?
Oh, okay, mostly wanga hivi. Na namtambua sana pia. Then niko mtu open minded kiasi. So akikuja na idea pia naisikiza, labda tunaichambua baadaye ama pia tuna flow nayo. Nikuja na idea pia sorry. Nikuja na idea pia tunaangalia tu hivyo like hivyo hivyo. So kama memes vile nasema, haikuwa like vile iko direct. So nakuja na idea then anishow, mbona isiingie hivi? Yeah, tukaingia studio nikatumia Furthermore demo, akaweka verse na yeah, iko
Na ndio hivyo. Alright. Kuna tunaangalia track zenu. Nyingi mmekuwa mnafanya pamoja wewe na dadako.
Kweli kweli.
Mbona hivyo? Kwa kuwa tu labda mko pamoja ni dadako ama inakuwaje?
Oh, iko hivi.
Aha.
Unajua like before useme mtu akuokolei, jiuliza kama unaokolea mtu, unaona?
Aha.
So I don't think kuna haja sistangu ende anateseka kupata collab na watu wengine huko nje anateseka.
Yeah.
Na niko hapa hivi naweza tufanya na yeye. Apart from tukua bro yake.
Aha. Yeah.
Yeah.
Pia mimi ni msanii bado, collab, unaona? So naonanga nimeokolea tu penye naweza yani. Si lazima nishinde nikitafuta mtu na huko nje.
Aha.
Yeah, nimeokolea tu.
Umokolee tu.
Alafu pia na feel pia na deliver poa.
Aha.
Unajua si ati na work tu juu tu ni sis.
Kwa sababu yeah.
Pia nasikia ako talented. Na feel ako na vibe kali.
Aha. Aha.
Ni ukweli naye vibe naye ako nayo.
Yeah.
Kwako Gange, disadvantage gani? Yaani tukiachana na yale mazuri mengi, kuna ile ambayo unasemaga challenge kufanya kazi na bro kama gani hivi unapitia? Usiogope.
Unaona vile mnaangaliana.
Leo mpashe hapa hapa hewani ajue.
Challenge iko, hatuwezi kosa. Yeah, unajua mi ni mdogo, yeye ni mkubwa wangu, inabidi tu nimefollow.
Aha. Yeah. Oh.
Lakini pia kuna ile part maybe tumeenda studio,
Hey.
Aha.
maybe producer koiso, unasikia usicheze na dadangu wewe.
Oh.
Ana
Na vile anakuchunga sana, anakulinda sana.
Yaani anakuprotect sana.
sana sana sana.
Anavyo protect.
Anafaa kuachilia kidogo.
Sometimes hata pia akubambi.
Jo, inabidi.
Gange tumemsikia 13, kazi nzuri. So next nini tukianza na Gange? Yes.
Plan yako ni gani 2025?
2025 hadi tushaingia.
Tushaingia tayari mwezi wa pili saizi.
Tushaingia tayari.
Ah, ni Valentine's inatuchanganya kidogo, lakini
Ulipata kama ua pale.
nilipata ya mzazi. Yeah.
Ya mzazi.
Ya mzazi.
Bro hawezi hata kubali upewe.
So Valentine endelee kuchanganya, alafu what next? Tuendelee bado kusikia bado mkiendelea kutoa track pamoja ama labda kuna mpango ile kila mtu anakuja na solo projects zake?
Kuna tutajua tu, lakini for the meantime najua nimekuwa shule.
Aha.
Yeah, nimekuwa college.
Wa shule unasoma? Okole, unasomea nini?
Yeah. Nasomea catering.
Catering.
Yeah.
Bro alisema ali drop out second year. Wewe kwako sasa mwaka ngapi?
Ndio nimeanza.
Ndio umeanza.
Yeah.
Ni kitu ambacho unapanga kuja kukifanya baadaye ama hii unasoma tu? Kuna yule atakwambia mimi nasoma kwa ajili ya mzazi ameniforce.
Mi napenda kupika kutoka tu kitambo, napenda tu kupika.
Oh.
Jikoni nako hatuwezi sumbuana.
Best meal ambayo unapenda kupika ni gani?
Kapilau hivi.
Oh, no wonder bro hataki uende mahali.
Alright, so 13, what's next bro?
Yeah.
Shasikia kazi yenu ndio hapa ametoa Miss Kenya.
Kazi ni mingi zenye already ziko recorded. Yeah, alafu so ni kulikuwa na issue kiasi ya shift ya management kidogo imetuwestia time kiasi. Hii nimefanya tusikue yani hatuja drop ngoma mingi.
Shift ya management ina maana kuwa mlibadilisha management au unamaanishaje?
Yeah, na ilikuwa tu stress yani. Ilikuwa na stress za low. Yeah, so iko hivyo.
Sasa hivi mnajimanage.
Yeah, true.
Ah.
Oh.
Of which iko tu sawa.
Sasa mko tu poa.
So kuna project mingi zimepotea na hiyo management.
Oh, projects.
Yeah, mingi.
Aha. Zako kama wewe peke yako ama wewe na sister?
Lakini saa yeah, di collab bigi bigi.
Oh.
Yeah.
Za wasanii wengine wa nje.
Wow.
Lakini saa hii tushtui.
Aha.
Talent bado iko.
Aha.
Lakini so far tumerekod ngoma mingi tukuwa na yeye, na pia kuna ingine pia inakuja hapo hivyo. Noma tu sana.
Na pia kuna ingine niliona mmefanya Kavivi Kazozi.
Ya Ngesha.
Oh, wow.
Ya il drop like 2 months ago ama 3. Ilifanya tu fit, iko tu poa yani.
Alright.
Yeah.
Malizia jamaa. Labda 13 tuanze kwanza pale na sister.
Yeah.
Una lipi mafans wanaosikia, Wakenya wanasikia, ongea nao mambo yako labda unataka kuongea nao, wa kufollow up pia inakuwa vizuri zaidi.
Okay. Niko FB.
Aha.
Shigangeng.
She?
Eh?
Shigangeng.
Aha.
Ehe. Pia kuna IG Shady Gangeng. Twitter ndio tujaingia, lakini inshallah.
Inshallah. Hivyo bro. Unasemaje 13?
Yo, 13 Eastside kila place, kila platform.
13?
13 to Eastside.
Aha.
ESID.
East side yani.
Lakini ya majina yenu hata nyinyi wawili.
Oh, East Side, oh.
Oh, ni 13 East side ni ya si Eastlando Hood.
Oh, Eastlando.
Yeah.
Oh,
Oh, safi.
Yeah, kila place.
Poa bwana. So kila sehemu kufuatilia hapo. Lolote lingine labda umeachia? Tuko sawa.
YouTube pia ngoma zenu.
YouTube, Oh, YouTube. Yeah, kuna hiyo Miss Kenya ni mpya. Yeah, mkitusupport tunaweza fika mbali.
Safi sana bro. Shukrani sana kwa kuja, acha tuwasupport mfike mbali ama vipi?
Utafika mbali hivyo hivyo baba.
All right.